Keki ya kwanza imeandikwa Upadrisho mwaka 2024.
Asante sana, tumpigie makofi. Lakini ipo keki nyingine, tumuombe padre mmoja walau mwenye jubilei wa miaka 25 kwa niaba ya wanajubilei wote afike atusomee hapa maneno yaliyofichika haya imeandikwa.
Keki ya pili imeandikwa Jubilei 2024.
Asante sana. Kwa heshima kubwa naomba apewe kisu Mhashamu Baba Askofu akishike, alafu tuanze na wale wenye jubilei ya miaka 25 na miaka 50. Wote kwa pamoja msogee kwa Mhashamu Baba Askofu na mshike mkono wake. Wenye jubilei ya miaka 25 na miaka 50 kwa pamoja mshike mkono Mhashamu Baba Askofu. Asante Mhashamu Baba Askofu. Na wanajubilei wanakata keki, makofi na vigelegele. Asante sana. Naomba masista mwendelee kutuandalia hiyo. Lakini pia tuombe Mhashamu Baba Askofu tena uchukue kisu na uungane pamoja na mapadri wetu wapya wanne ambao leo kwa kweli wameikamilisha ndoto yao, imekuwa kweli. Pamoja kushike mikono na muweke ishara kukata keki. Tupige makofi wakati wanakata keki. Asante sana Mhashamu Baba Askofu kwa ratiba hii, na niombe Mhashamu Baba Askofu nikuruhusu uende ukaketi. Wanajubilei wa miaka 50 waende wakaketi, wanajubilei wa miaka 25 wabakie pamoja na mapadri wetu wapya. Lakini pia nimuombe sister wa shirika Consolata, lakini pia nimuombe Padre Steven Mbili, paroko wa parokia yetu ya Kihesa, naye pia asogee hapa kwa ajili ya hatua ya ufunguzi wa champagne. Na wako baadhi yetu hatufahamu namna ya kufungua champagne. Tunaomba zoezi la champagne lifanyike kwenye eneo la wazi kidogo hapa, ili tusiojua kama mimi tujifunze champagne inafungukaje.